VibrationTV, burudani masikioni pako.
Sasa bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa VibrationTV, burudani maskini pako. Na leo ni na CEO na ndoto ambaye ni Spy Mkorofi. Nataka kupiga ma story, najua kuna gumzo watu wanasikia kuwa alichukuliwa vifaa bana yeye na Kasako Media na Tusei. Lakini nataka nipige ma story na Spy Mkorofi, baada hapo tena na Tusei, afu tutamalizia na watu wa Kasako Media. Hii hapa ni VibrationTV, burudani maskini pako. Kama ni first time kuja kwenye VibrationTV, subscribe. Na comment pale chini, utakuwa umetisha zaidi. Tuone kitu gani chao. Inakuwaje kaka?
Safi.
Kama kawa.
Ndio.
Nakuona.
Tupo.
Asubuhi leo umeamkaje kwa Spy Mkorofi?
Tunamshukuru Mungu tuko sawa.
Na mwingine akoje lakini?
Tunapambana mdogo mdogo hivyo hivyo.
Mama na mdogo mdogo.
Yeah.
Au sio? Siku hizi nimeona wife ule, sijui niseme mkubwa ama mdogo, wife wako sasa hivi kitumbo kishakuwa.
Ndio.
Au sio?
Yeah, huyo ndo mdogo.
Ndo mdogo. Oho, kwa sasa hivi anakaribia kuitwa baba sita.
Yeah, kwa sasa hivi nakaribia tena kuitwa baba kwa mara nyingine.
Na nyingine tena. Huyu hapa anaenda kwa jina nani? Babu yake, mjomba wake ama nani?
Tusubiri kwanza azaliwe, kama ni wa kike, wa kiume tutapanga tu.
Tupanga tu.
Yeah.
Sio mlisi wa mali ndo amekuja ama ashakuwepo tayari?
Inawezekana ndo amekuja. Kwa sababu akiwa mwanaume ndo atakuwa ndo mrisi kabisa.
Yeah.
Yeah.
Ambaye tumetangulia nani wa kike?
Wote wawili ni wa kike ndio.
Wote wawili ni wa kike. Kwa Spy na watoto wawili sasa.
Ndio.
Wa kwanza ni nani na wa pili ni nani?
Wa kwanza anaitwa Ana, jina la mama yangu, wa pili Imani, jina la dada yangu.
Oho.
Yeah.
Kwa jina la mama na sister. Au sipo mpanga dingi ama dingi hajatoka bado.
Dingi bado hajatoka. Akiwa kwa huyu basi atakuwa dingi.
Au sio?
Yeah.
Muda si rafiki, nikupe kwanza pole.
Yeah, tushapoa, ndo maisha.
Yeah.
Yeah, Mungu kama ameplani kitu basi atakuwa ameweka makusudi yake kwa nini nyingine. Kwa hiyo kama ametaka hiki kitokee basi atakuwa ameandaa vingine vizuri zaidi ya hivi.
Au sio?
Yeah.
Unajua mimi natakaga kuamini na natakaga niaminisha watu wapate kufahamu kuwa kuna ukweli ama vipi. Tumesikia kwa Spy amechukuliwa vyombo nini na nini, mambo yalikuwa ni mengi, lakini nilikuwa sijaamini kwa sababu nilikuwa sijapata muda wa kuongea na Spy. Vipi swala kama hilo lina ukweli ndani yake ama vipi?
Yeah, lina ukweli ndani yake kwa sababu ni vitu ambavyo yaani vilishaenda viral, kila mtu anajua hizo taarifa.
Yeah.
Ni za kweli ndio.
Au sio? Ilikuwa lini labda?
Ilikuwa yani hivi nafikiri inaweza wiki, ilikuwa ni Ijumaa saa 3 asubuhi.
Yeah.
Yeah.
Saa 3 asubuhi.
Ndio.
Ulikuwa ofisini ama ulikuwa eneo nyingine tofauti na ofisi?
Hapana, nilikuwa nimetoka tu kidogo, nilikuwa nimeenda sehemu na mtoto wangu, alafu kwa nyuma nikapigiwa simu kuwa mapolisi wako nyumbani.
Yeah.
Yeah.
Wakafika, walivyofika kwanza walianza na kauli gani? Yaani walikuja kwa movement gani ya hasira, ya kuongea kawaida ama vipi?
Siwezi nikajua maana mimi nilikuwa sipo. Kwa hiyo ninaweza nikaongea ambavyo yaani itakuwa ni uongo. Mimi nilikuwa sipo. Kwa hiyo tu nilipigiwa simu wamekuja, wakapeleka vifaa basi.
Alright. So walivyochukua vifaa wewe ukuwepo?
Hapana, sikuwepo. Walifika sipo mpaka kisa walivyoondoka mimi ndo nikaja sasa.
Wamepataje nguvu ya kuingia ndani mwa mtu afu akachukua vifaa na mwenye vifaa vyake hayupo?
Unajua ile pale ni serikali na huwezi kumzuia kufanya kitu chochote kile kwa sababu ndio ambao wanatulinda, wao ndio ambao wanatusimamia kwenye kila kitu. Kwa hiyo huwezi kumzuia kufanya chochote kile kwako.
Oho.
Yeah.
Kwa ni lazima tuwachukue ama?
Unajua kutokana na sheria zao na taratibu zao ambazo wamesema ni lazima wachukue.
Ni lazima.
Ni kama vile wanavyomkuta mtu ambaye ana pikipiki na zimekatazwa, kwa hiyo ni lazima wakikushika wanaipeleka.
Unajua wengi hawajui sheria zao. Sheria zao huwaga zinasemaje labda, maana umesema kufuatana na sheria zao ni lazima wachukue.
Ina maana sheria zao ndio hivyo, yani kama kisa unavyoona wanashika vifaa, ina maana waruhusu mtu kumiliki vifaa. Ndio kwa maana wanavishika. Ina maana hizo, yani hiyo ndio sheria yao. Yaani kama kisa wanavyosema mtu hatakiwi kumiliki pikipiki, pia hivyo hivyo.
Yeah. Au sio? Nikirudi nyuma kidogo kama miezi miwili ama minne nyuma, najua Spy Mkorofi naye ashawahi kuchukuliwa vifaa kama ulivyochukuliwa wewe. Unaona eh? Na swala kama nani labda unaweza kulizungumziaje Spy Mkorofi? Maana tukiangalia sasa hivi limekuwa kama swala la kawaida kwa watu, wanaanza kuchukua kitu cha kawaida.
Ni kitu cha kawaida, lakini kwa sisi ambao tunachukua vifaa, unajikuta umehaso sana kuvipata, umejipanga miaka na miaka, alafu tu vije vichukuliwe kwa siku moja. Ni kawaida kwa watu wengine, lakini kwa yule ambaye amefanya kile kitu inakuwa inaumiza sana. Sana tena sana. Kwa sababu ukiangalia mimi nishakuwa na muda tu wa miaka hata sita, saba hivi nipo kwenye game.
Kwa muda wa miaka 7 nimekuja kujipanga panga nikapata vifaa hivi ambavyo vimechukuliwa kwa siku moja. Unafikiri tena kupata tena vifaa kama vile tena nitajipanga tena kwa muda gani? Na maana tena ni kwa muda tena wa miaka mingine ya kutosha. Na kwa maana nimesema kama Mungu ametaka hili litokee, unaona ameandaa kingine kitu kizuri hata kuzidi hiki ambacho kimetokea. Kwa hiyo yote tumwachie Mungu tu afanye ambalo ni sahihi. Yeah.
Walichukua vifaa gani na vifaa gani? Maana najua Spy Mkorofi ana vifaa vingi sana. Na mojawapo wa gumzo tumesikia kwa pembeni wanasema kuwa kwamba walichukua vifaa afu wakapeleka na fomu afu wakasema kuwa upeleke vifaa vingine ambavyo vimebaki, yani ambavyo kama ulikuwa viweka pembeni tofauti na hivi nini. Nataka nifahamu walichukua kama kamera ngapi, kompyuta nini na vinginevyo.
Unajua watu wanakuwa na habari nyingi nyingi sana ambazo ni za tofauti. Kwa sababu nishasikia vitu vingi, oh, amevulia ukimbizi, oh, hivi na hivi, nyingi tu sana. Kwa unajua kama tukio ikitokea kila mtu yani waga na habari yake, kila mtu ana taarifa zake ambazo ni za tofauti. Lakini mimi vifaa vyangu vyote vilikuwa viko hapa nyumbani na wamechukua vyote. Kompyuta, kamera 4, redio zangu zile kubwa, ile midundo ambayo unaifahamu. Vingi tu vimeenda. Yaani tuseme kila kitu kimeenda. Kwa hiyo sina kifaa kingine ambacho ni cha ziada ambacho nilikuwa nimekihifadhi sehemu nyingine tofauti na hapa nyumbani. Kwa hiyo fomu ilikuwa imeenda, nafikiri walikuwa wanataka wanione mimi. Na mimi baadaye jinsi nilivyoenda wakanipa fomu. Yeah.
Hawajakwambia labda ulipie hela nini uchukue vifaa vyako nini?
Hapana. Hapana. Masuala ya hela hapana.
Right. Nimeona status Nyago mani ilikuwa ni kabla ya kuchukulia vifaa siku ile asubuhi, afu baada ya usiku akapost status akasema kuwa nataka nichangize hela ama naomba msaada wa kuchangiza hela ili tupate kamera hata moja. Nataka nifahamu kuwa changizo ilikuwa kwa ajili ya Spy ama ilikuwa kwa ajili ya sehemu nyingine.
Kwanza ukiangalia Nyago ni mtu ambaye tunashikiana kwenye vitu vingi sana. Na baada ya hilo janga kutukuta ilibidi tufanye hivyo kwa ajili ya, unajua ni kama vitu tunaanza mwanzo. Ni kama vitu tunaanza mwanzo kwa sababu ukija kuangalia kwa muda ambao tumejipanga ni muda mwingi, alafu tuje tuchukue vifaa tu vup. Kwa kidogo akili yani kidogo icheze kabisa. Kwa kupitia support za ndugu zetu lazima watu support kwa ajili ya kufanya kitu ili tuangalie sehemu ya kuendelea na vitu vingine. Yeah.
Au sio? Kwa ilikuwa sababu ya Spy.
Yeah, ilikuwa ni kwa sababu ya Spy ambaye ndio mimi.
Au sio? Sasa hivi wanatoto wanafanya kazi bado wana stop kwanza.
Wanandoto tunapambana hivyo hivyo. Tunapambana na kazi. Unajua hizi kazi ndo ambazo zinatufanya tunafanya, kama ni kuemea, kama ni watoto wetu wanavaa na vingine, ni hizi kazi. Kwa hiyo hatuwezi tukaacha kufanya kazi. Ndio kwa maana tukasema tunataka ndugu zetu watusupport kwa ajili ya kuendelea na kazi kama jinsi inavyotakiwa. Naamini Mungu atafanya kitu kikubwa zaidi ya kile ambacho tulikuwa tuko nacho na tutazidi kung'aa zaidi. Ya, mimi naamini hivyo.
Au sio? Nataka nimalizie na status ambayo uliposti jana kuwa ulikuwa unasema kuwa hivi hela ndo inatoa matatizo ama hela ndo inaongeza matatizo. Nataka ufafanulie watu waelewe kuwa ulikuwa unamaanisha ni stress za kuchukulia vifaa ama ni mambo mengine labda.
Unajua mimi kama mimi, hili swala lilishawahi kunitokea tena mwaka jana, tena kwenye tarehe kama zile zile. Kipindi mtoto wangu wa pili anazaliwa kama leo, ndio nilipata ile janga la yule dogo kukatwa mkono. Baada ya siku 4 5 nikaenda nikachukuliwa kila kitu kwenye studio yangu. Mimi nilikuwa na studio ya studio ya nani ya kurekodi. Nilikuwa na studio. Sasa tena kwenye tarehe tena zile zile, sawa? Ndio tena imetokea tena hili janga tena. Tena ilikuwa ni Ijumaa huu mwaka jana tena ilikuwa ni Ijumaa. Wewe unakuja kujikuta ni yani ni kitu ambacho kinakuwa kinanipitisha kwenye wakati mgumu sana na kuwa nafikiria vitu vingi sana. Kwa hiyo unakuja kujikuta labda hiyo tarehe ni tarehe ambayo ni mbaya sana kwangu. Kwa hiyo hela, kuna muda hela inamaliza matatizo na kwa muda tena matatizo yanamaliza hela, kwa sababu unaweza ukamtibisha mtu hela ambayo ulikuwa nayo ikaisha na mtu asipone. Unaweza ukawa na hela lakini ukashindwa kukabili tatizo ambalo limekutokea na kulimaliza. Wewe unaona kama kwa sasa hivi sisi tumepata hiyo changamoto, lakini yani hatujui na mwafaka wote. Kwa hiyo hela huwaga inamaliza matatizo, lakini pia matatizo huwaga yanamaliza hela. Kwa hiyo inategemeana tu ya.
Au sio? Unajua umesema kuwa tarehe kama na zile ambazo uchukua vifaa ni tarehe mbaya sana kwako. Na unajua mtu lazima aongee kwanza na ukoo na familia. Nishawahi kuongea labda na mzee ukamwambia siku kama na leo sielewi, labda kwenye historia ya maisha yako, labda ndio siku labda ulikuwa ulizaliwa, wakapitia wakaja kusema tarehe zingine na siku ile ikakuwa ni siku ambayo ulizaliwa, labda kitu kama hicho unajua kukifikiria nini?
Mimi sijazaliwa hizo tarehe, lakini baada ya ile tukio kutokea niliona kawaida. Lakini baada tena hii kujirudia kwenye tarehe kama zile zile ndio nikaanza kufikiria kitu na kujifunza kitu. Mbona tarehe inakuwa hivi hivi? Kwa sababu nilikuwa naandaa birthday ya mtoto wangu ilikuwa ni kesho. Na hiyo tukio katokea leo. Yaani kama vile jinsi ilivyokuwa amezaliwa leo, anatoka kesho. Yaani hii siku vile ambayo amezaliwa, hiyo nani katokea. Kwa hiyo ya ndio hivyo, unajua ndo kama mimi waga naamini sana kupitia Mungu. Na mimi waga sana nina hofu ya Mungu. Kwa hiyo mimi waga namwachia Mungu tu kila kitu afanye jinsi anavyoona ni sahihi kwake. Yeah.
Oho. Vipi kuhusiana na swala labda umejifunza kitu gani ulivyoona tarehe kama hizo waga zinakutokea vitu vibaya vibaya sana?
Yeah, kuna kitu ambacho nimejifunza ambacho labda sio hata mimi kukisema mbele za watu. Na inatakiwa tuzidi kujua kwenye mikono ya Mungu ili awe anazidi kutuonekania na kutupima kwenye kila kitu na kwenye kila wakati, ndio.
Vipi kuhusiana na swala labda la kazi, kipindi walichukua vifaa walikuwa na kazi za watu nini, inbox ambazo ulikuwa hujamaliza kufanya kuziedit nini, ama ambao kuna ambao walikuwa hawajakuja kuchukua ngoma zao nini?
Yeah, kuna kwanza hivyo ndo kuna mmoja nilikuwa namalizia kushuti kazi ya Max Vocal. Ni ngoma ambayo tulishuti kwenye mazingira ambayo ni hatari sana. Kwanza ile ngoma kama ingetoka ingeiti. Yaani ile ngoma ingeiti na ile video ingekuwa ni video ambayo ingekuwa ni kali, kali kabisa. Kwa sababu tumeshuti siku tatu tulikuwa tujamalizia. Tulikuwa tujamalizia. Kwa hiyo mazingira ambayo tumeyashuti nini, ile ngoma ingekuja kuiti. Na kile ndo kitu ambacho kilikuwa kinafanya kachi na nafikiria sana kuhusu ile kazi. Hapa tunatamani hata ile kadi ingebaki. Kwa sababu nilikuwa bado sijakopi. Maana tulikuwa tunaplan tena tumalizie kushuti kesho yake, kwa sababu hiyo siku ya Ijumaa hivyo nilikuwa natakiwa niingie location. Kwa hiyo hayo majanga mengine yakatokea. Kuna kazi ambazo zilikuwa bado sijazimix. Kuna kazi kama ile ya Emoda na Nyago. Ni kazi ambayo tukiplani majanga yanatokea. Tuliplani kuishuti Ijumaa, kufika Jumamosi dada yake na Ali akafariki. Tukaplani kuishuti Jumapili tena, Ijumaa tukapita tena kwa majanga. Kwa hiyo unajikuta hiyo kazi na yenyewe inakuwa na mambo mengi mengi sana. Yeah.
Hivyo ulikuwa na inbox kwa hizo ngoma mbili tu, ulikuwa na ngoma za watu wengine labda?
Mimi ni mtu ambaye huwaga sikai na kazi za watu, za kazi ya mtu. Mimi ni mtu ambaye huwaga napenda nikifanya kazi nitoe kazi, nibaki free. Kwa nimeshukuru Mungu maana nilikuwa sina kazi nyingi za watu, kwa sababu hata vingeingiza hata mimi loss. Mimi ni mtu ambaye nafaga nikifanya kazi ya mtu nihakikishe ninaikamilisha namba mtu kazi yake.
Umechukua watu gani labda kwa swala la Max Vocal? Maana tunajua Nyago ni mwana Max Vocal, utambless style gani labda?
Max Vocal pia ni mwana. Mimi kila msanii kwangu ni mwana, maana hakuna msanii ambaye nishaga kugombana naye za kuvurugana naye. Kwa hiyo kila msanii na katika mazingira kila mtu anaelewa kuwa ni mazingira ambayo hatukujitakia kwamba yatokee, yani vinitokee hivi, hapana. Kwa hiyo wataelewa tu, tutaangalia mazingira mengine kama tena tutafanya, kama tutasubiria, tusikilizie fresh.
Sio. Umesema ndio sasa hivi tunafanya kazi, vipi unafanya kwa kuficha ficha sana ama?
Yeah, unajua kwa sasa hivi kwanza mimi akili yangu haijakaa vizuri kwa kusema kwamba naweza kufanya kazi. Kwa sababu haijatulia, maana hivi wiki hivi. Unajua bana vifaa ambavyo umeviandaa kwa miaka, uje tu ufanye wiki na usahau kila kitu ni vigumu. Kwa hiyo bado bado tu nipo, nikianza kufanya kazi nafikiri nitastua watu. Tujipange pange kupata makamera na vingine. Yeah.
Okay, poa. Muda si rafiki, wa bless basi watu wako wana ndoto.
Eti
Wa bless watu wako wana ndoto.
kuwa bless,
Waambie chochote kile labda.
mimi naambia tu mimi nawapenda na mimi nawakubali. Tuendelee kuombeana tu kwa Mungu. Mungu ndo ambaye ana kila kitu.
Asante sana.
Na sisi kuingia kwenye changamoto wasikate tamaa na kufikiria kwamba ndo tumezima za nini, hapana. Mungu ametuandalia ndoto ambazo ni kubwa zaidi huko mbeleni, na Mungu anatuandalia vitu vizuri zaidi ya hivi ambavyo tulikuwa tuko navyo. Kwa hiyo tunaamini Mwaka kesho ni mwaka wetu pia. Mwaka hujaisha, mwezi wa 10. Kwa hiyo sisi tunaweza kufikiria vya mwakani sasa. Mwaka huu ndo tushachana nao. Ya, mwaka kesho utakuwa ni mwaka wetu. Ya.
Asante sana.
Shukrani.
Right, nilikuwa na Spy Mkorofi ambaye ni CEO na Ndoto. Tumezungumza mengi kuhusiana na swala la leo kuchukuliwa vifaa. Najua pekee kumepata majibu kuwa vimechukuliwa kweli, lakini tetesi zimekuwa nyingi, sijui fomu, sijui nini vya ukimbizi, ni moja wapo uongo. Mimi natoka Topaz DR, Mr. Kabrandi kadogo nyuma kamera, Soy, Say and Dells. Kama ni first time kuja kwenye VibrationTV, subscribe na comment pale chini, utakuwa umetisha zaidi. Tunataka duniani, chao.
VibrationTV, burudani masikioni pako.